Tunakuelimisha, lakini pia kutatua changamoto ambayo unaweza ukawa nayo. Lakini baadaye kuna hizi stika zetu, tutachagua sehemu nzuri, utatusaidia, tutabandika. Sawa eh? Ehe, una changamoto gani ya EFD kwako hapo?
Hakuna changamoto yoyote.
Hamna eh? Ehe, wewe unatoa risiti. Ehe. Sawa, tunashukuru. Wewe tubandike hapo.
Hii nani kibondo nao ni mtihani.
Sawa vizuri.
Karibuni sana.
Tunashukuru sana.
Naam.
Aha. Tunatoka Mamlaka ya Mapato
Ndio.
kwa ajili ya kuja kuwatembelea pamoja na kuhamasisha utoaji wa risiti za kielektroniki.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio, ndio.
Nafikiri ushawahi kusikia kuna kampeni ambayo tunaita Tuwajibike. Ushawahi kusikia?
Sawa sawa. Nimeshaisikia.
Ulielewaje?
Kuielewa kwangu, kuwajibika, kuelewa kwangu ni kama kawaida, yani na maana hilo ni somo kama la zamani linajirudia mara mbili mbili.
Yes. Sawa kabisa.
Ni kutoa risiti unaponunua na unapouza.
Yes. Yes.
Na mteja tunaye, tumeshaweka na mabango kila sehemu, na TRA wameweka mabango kila sehemu, na ndio hiyo hiyo tu kwamba ina maana neno tu limebadilika.
Yeah. Yes,
Ehe, lakini wajibu ni ule ule.
Ndio.
Ehe, wa kupokea risiti wakati unanunua na wakati unauza.
Wakati unauza, yes. Na pia kumkumbusha mteja kudai risiti.
Kumkumbusha mteja, tumeshaweka mabango sehemu na matangazo yanapita gari kila baada ya wiki moja, wiki mbili gari linapita.
Aha. Tunashukuru sana.
Ndio.
Na je, una changamoto zozote zile?
Changamoto hazikosekani.
Ndio.
Hivi watu naona katika risiti wameelewa.
Karibu sana.
Kwa sababu mtu akiondoka tu hapa unamwambia kabisa ukiondoka hilo utajuana nao mwenyewe. Hapa ukija sisi hatukutambui. Na kamera zimekaa hapa kwa ajili ya kazi hiyo. Akija anapewa risiti, akiitupa atajua yeye mwenyewe.
Asante sana.
Lakini elimu. Karibu sana.
Na je, wakati ukiwa haupo hao wafanyakazi wako wana elimu hiyo?
Ni lazima kwa sababu nao pia kama imetokea hajatoa risiti, yeye muuzaji pia anawajibishwa, anakuwepo katika mshahara wake, pia tunakula mle mle, kwa sababu wao wamewekewa mashine hapa.
Yeah. Ni sawa kabisa. Aha. Basi sisi tunashukuru sana. Karibu sana TRA, kama kuna changamoto tuwasiliane.
Karibu, tunafika ndio nyumbani.
Karibu sana. Asante sana. Karibu sana.
Kwanza kabisa napenda niwashukuru kwa kuungana nasi na kuhakikisha kuwa hili zoezi letu ujumbe unawafikia walipa kodi wote wa Dodoma, lakini na wananchi. Kama unavyojua tuko kwenye zoezi la tuwajibike, zoezi ambalo linahusiana na uhamasishaji wa utoaji wa risiti, lakini pia niwakumbushe hili zoezi ni mwendelezo. Mwezi wa 5 mwaka huu Mamlaka ya Mapato ilianzisha. Kwa hiyo hivi sasa ni awamu ya pili kwa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo mahususi kabisa zoezi la tuwajibike inabeba dhana ya jamii nzima kuwajibika kuhusu swala la risiti. Kwa maana kwa yule muuzaji basi hakikisha anatoa risiti sahihi kwa mnunuzi, lakini kwa yule mnunuzi hakikisha anadai risiti sahihi. Lakini pia hata jamii tumeona kwa mfano hata ndugu yangu mwandishi wa habari, unaweza kaenda sehemu mpo wateja wengi, wewe unadai risiti lakini wengine hawadai. Kwa hiyo na wewe pia unawajibika kukumbusha kwamba risiti zinatakiwa zitoke, kwa maana kwamba yule ambaye amenunua umkumbushe adai risiti yake, lakini hata yule aliyeuza kama hajatoa basi una wajibu wa kukumbusha ili waweze kutoa risiti. Mwitikio ni mzuri. Kwa kifupi kabisa zoezi hili lina tija sana kwetu. Kwa mfano mwaka jana zoezi hili pia lilichangia. Kwa mfano mkoa wa Dodoma kati ya lengo la kukusanya bilioni 223 tulikusanya bilioni 226 ambayo ni utendaji kazi wa asilimia 101. Kwa hiyo hili zoezi pia limekuwa na tija, mwitikio mkubwa, na pia limeweza kupelekea hayo makusanyo. Lakini hata hii miezi miwili ya mwaka huu, mwezi Julai na Agosti, tumeweza kukusanya kati ya bilioni 23 ya lengo tumekusanya bilioni 26, utendaji kazi wa asilimia 113. Kwa hiyo unaona namna gani hili zoezi limekuwa na tija, lakini mwitikio umekuwa mkubwa, na sisi tunaona Dodoma tunafanya vizuri, lakini bado kuna fursa ya kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ndio maana tunaendelea kuhamasisha wale wachache ambao pengine mwitikio wao ni mdogo, basi wao waweze kuitikia Kutoa risiti kwa wale wauzaji, lakini pia hata wale wanunuzi waweze kudai risiti, lakini na jamii pia iwajibike kukumbusha hili jambo la matumizi sahihi ya risiti. Changamoto nyingi ni uelewa tu. Kama unavyojua maduka mengi wanakaa wasaidizi, sio wenyewe. Kwa hiyo mara nyingi wasaidizi wanakuwa na uelewa mdogo kwa sababu, lakini pia wale wasaidizi muda mwingine sio wanakaa miaka yote. Kwa hiyo kama unavyojua ni wafanyakazi. Kwa hiyo wanaweza akawapo leo mkampa elimu, kesho akaondoka akawepo mwingine. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa. Kwa hiyo unakuta muda mwingine hajatoa risiti, ukimfuata ngombe bwana, ni kweli mimi uelewa wangu ni mkubwa, lakini wale wasaidizi wangu niwaleta jana tu, kwa hiyo uelewa wao ni mdogo, pengine hawakutoa risiti. Lakini pia hata mwamko wa wanunuzi pia wengi wanakuwa na haraka, pengine wanaona kama risiti hatumii kokote, kwa hiyo akishapewa vitu vyake anaondoka. Lakini ndio maana zoezi hili pia sehemu kubwa tunataka tukave wale wanunuzi, kwa sababu tunajua wauzaji wengi wanauelewa, lakini wanunuzi ndio bado kuna changamoto. Kwa 90% ya juhudi zetu kwa nini zoezi tunataka tukave wanunuzi ili kuhakikisha kwamba wanadai risiti na kupata risiti zao sahihi. Nashukuru. Cha kwanza, TRA inaamini kwenye engagement kwa maana ya mazungumzo na walipa kodi. Kwa hiyo sheria yetu iko wazi kabisa, usipotoa risiti au kudai kuna faini. Kwa mfano mtu ambaye hajatoa risiti faini yake ni milioni 1.5 au 20% ya thamani ya bidhaa au huduma. Kubwa ndio inakuwa faini. Lakini pia kwa mnunuzi ni 30,000 au 20% ya kodi ambayo imekwepa. Lakini hiyo ni hatua ya mwisho sana. Tunaamini kwenye mazungumzo. Tunaamini kwenda kuzungumza na walipa kodi, kujua changamoto zao, kuwasaidia. Yule ambaye tutampa adhabu basi ni yule ambaye ameshindikana. Kwa hiyo ni option ya mwisho kabisa huwa tunafanya. Kwa hiyo lengo la zoezi hili kwanza tunataka tuwaelimishe. Kuelimisha mara moja, mara mbili, mara tatu, kukuta kwamba hutoi risiti, tunasema pengine unahitaji sasa, pengine tukukumbushe kwa hiko kiboko kidogo. Nashukuru. Cha kwanza, hapa mkoani kwetu tuna timu ambayo inafanya usajili wa hao walipa kodi ambao wanafanya online business. Lakini kama utakumbuka nimezungumza awareness ya wanunuzi, kwa sababu sisi tunaamini mnunuzi kama utakuwa una uelewa mkubwa kwamba risiti ni haki yako, ukidai atakuletea. Wengi unakuta tudai umetuma hela, unakumbuka kutuma hela bila kumkumbusha risiti. Kwa hiyo muda mwingine na yeye anachukua hiyo advantage kwamba huyu bwana hajanidai. Kwa hiyo cha kwanza wanunuzi, hakikisha kwamba unapooda mzigo umwambie bwana, nimekutumia hela, naomba ije na risiti yangu. Lakini pia ofisi zetu ziko wazi, tunapata kesi nyingi, mwingine ameagiza mzigo akadai risiti lakini hakupewa. Kwa hiyo ukija kwetu tutakusaidia kupata risiti na pengine kumpa awareness huyo mtu ambaye anafanya hiyo biashara. Kwa hiyo ndio namna ambayo tunafanya kwenye hilo eneo.
Tumeona kwenye mitandao ya kijamii siku hizi kuna risiti zinatolewa bila FD. Nyinyi mnaliongeleaje?
Hiyo ndio hiyo changamoto ambayo tumezungumza. Kikawaida ukinunua mzigo unatakiwa upate risiti ya EFD. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo tunataka tuhakikishe kwamba kila mtu anatoa. Kwa hiyo cha kwanza kama tulivyosema, tunatoa elimu, lakini pia kuwakumbusha wauzaji ambao sisi tunaamini wanauelewa, lakini pia kuweka nguvu kwa kundi la wanunuzi ili kuhakikisha ukinunua mzigo sehemu hauondoki mpaka umepata risiti yako. Mwisho kabisa, niseme sisi TRA Dodoma tunajivunia sana kuwahudumia walipa kodi wetu, na kweli wamekuwa chachu kubwa ya mafanikio yetu. Lakini nitoe wito kwa wale wafanyabiashara na wanunuzi ambao pengine kuna muda wanajisahau, lakini pengine kuna muda wanakusudia katika kuhakikisha kwamba wanadai risiti au pengine kutoa risiti halali. Kwa hiyo nitoe wito kuhakikisha kwamba wanatekeleza. Lakini pia huu mwezi wa 9 ni mwezi wa due date, ni mwezi wa kodi ya awamu ya tatu. Kwa hiyo tutumie hiyo fursa pia kuwakumbusha walipa kodi wote kuhakikisha kwamba wanakuja ofisini kwetu au wanatumia njia yoyote vile. Siku hizi wanaweza kulipa kwa mtandao kuhakikisha wanalipa kodi zao za awamu ya tatu. Lakini pia niwakumbushe tena, sasa hivi kumekuwa na wimbi wengi matapeli wanatumia message wa wafanyabiashara au wanapigia simu kwamba nitumie hela ili ulipe kitu fulani, ili nikusaidie kitu fulani. Niwakumbushe pia Mamlaka ya mapato kodi zote zinalipwa kupitia control number. Kwa hiyo wasije wakalaghaika na mtu yoyote ambao anaweza anajifanya ni mtumishi wa mamlaka ya mapato kwa kumwambia mtumie hela. Kodi zetu sisi zinalipwa kwa control number. Kwa hiyo kama kweli kuna hiyo hitaji basi utapewa control number. Kwa hiyo ningependa nikumbushe jamii kuhakikisha kwamba wanalipa kodi kupitia control number, lakini pia ofisi yetu iko wazi sisi muda wowote. Kwa hiyo kama kuna changamoto yoyote tunawakaribisha waje tuzungumze na tutatue hizo changamoto zao.
Kwa Majina naitwa Mrs. Lupi Makau, tupo hapa barabara ya 10. Sisi ni wauzaji wa vifaa vya nyumbani vikiwemo vyombo, TVs, ikiwemo oven, majiko, kwa ujumla vifaa vyote vya nyumbani. Ya kufuatia hii kampeni ya TRA ya Tuwajibike, kiukweli tuwapongeze sana kwamba wanafanya kazi nzuri, kampeni ni nzuri, nasi tunaona inatusaidia, lakini kubwa zaidi tunaomba waendelee kufanya au kutoa elimu kwa wafanyabiashara, kwa sababu hiyo ndio tatizo kubwa, wengi wao hatuelewi. Kwa hivyo tunawakaribisha wapatapo nafasi wafike maeneo ya biashara waweze kutoa elimu kwa wafanyabiashara wote ili waweze kufuata au upande wa duka langu la Monarch Home Appliances, kila mteja anayekuja mahala hapa na anaponunua kifaa, wajibu wangu ni kumpa risiti, wala si yeye kuniomba risiti. Kwa hiyo ili mimi niweze kwenda sambamba na taratibu ambazo zimewekwa na serikali, lazima nimpe, namkumbusha, namuita hata anapotoka kama amejisahau. Nitoe rai kwamba tunapopewa taratibu na serikali ikiwemo taratibu za kutumia mashine za EFD, kila mwananchi anatakiwa kufuata, kwa sababu kwanza akifuata taratibu hizo biashara yake ataifanya katika hali ya utulivu. Lakini unapokuwa unakwepa kutoa risiti, wanapofika wataalamu lazima uingie kwenye tatizo. Kwa hivyo tukubali kwamba asilimia 18 ni kubwa sana katika biashara yetu, kwa sababu ina chain wakati wa manunuzi, lakini tujitahidi kufuata kwa sababu huo ndio utaratibu ambao tumewekewa.